Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Kuna sababu kwa nini msende simamia kazi ya chama ifanywe katika ngazi zote. Lakini tunakiimarisha chama kiteknolojia pia. Tunakwenda sasa kuwa na teknolojia. Na ndio maana wamesema hawa wanachama tuliosajili hawa, waliomo kwenye mfumo hawa. Sasa kazi ya kuweka wanachama kwenye mfumo inaendelea, na nataka niwape moyo kwamba tumebeba suala la uchapishaji wa kadi. Tayari kadi zinachapishwa, zitakuja kwa wingi, na wanachama wote tuliowasajili na wale wanaosubiri watapata kadi zao. Kwa hiyo lengo letu ni uimarishaji wa chama chetu. Kwa hiyo wakati chama kimesimama hivyo na kinafanya mabadiliko hayo, tunaomba jumuiya zibebe ajenda hiyo iwe ya kwao na waendelee na mabadiliko ya kuimarisha chama chetu. Nikihitimisha, ndugu zangu, nishukuru tena UWT kwa kuendelea kuiunga mkono serikali na kwa kutambua jitihada kubwa tunazoendelea kufanya kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Nimesikia hapa kwa masikitiko makubwa mnazungumzia yanayosemwa kwa mwenyekiti wenu, anavyosemwa, anavyoshambuliwa, anavyoambiwa. Sasa ombi langu kwenu ni kusimama imara. Ukweli mnaujua, ukweli mnaujua. Mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile hautoshelezi. Na pengine mwenyekiti, wakati hayo mambo yanatoka, niko kwenye majukumu mengine na mambo mengine. Msimame tu mjibu, ndugu zangu, mnahofia nini? Msimame tu mjibu, hakuna cha kuhofia hapa. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambieni kweli ameua nguvu hasi ya upinzani. Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo tumeua yale mambo hasi ya kuturudisha nyuma kiuchumi na tumekuza huko. Mkiambiwa mwenyekiti na rais wenu muuaji, waambie ni kweli ameua giza lililokuwa limegubika Tanzania, na kwamba sasa Tanzania katika kiwango cha kimataifa inang'ara. Hayo ndio niliyoua rais wenu na mwenyekiti wenu. Sijawahi kuua mtu, labda sisimizi nimeua, lakini sio mtu. Kwa ndugu zangu, simameni tu mjibu, simameni tu mjibu. Mkiona hivyo, nataka niwaambie, sisi wote ni wazazi hapa. Toto lako likija limeshakuudhi, hasa wa kiume, unataka kumtandika, anatoka mbio. Akitoka mbio humpati, kisha kushinda, si ndio? Unabakia nini? Nyoli tizame vile, pumbavu, huna adabu, pepe pepe. Ndio yanayotokea ndugu zangu, ndio yanayotokea. Hawa watu hawana pa kushika. Kwa sasa lililobakia, muoneni yule mwana kadhaa wa kadhaa. Sasa mwana kadhaa kadhaa na ndugu zake, jibuni tu. Baada ya kusema hayo, niwaombe kwa dhati tuendelee kuyafafanua yanayofanywa na serikali kwa wananchi katika maeneo yetu.
Kwani tunataka mwaka huu na mwakani jambo letu litimie kwa kishindo kikubwa. Litimie kwa kishindo kikubwa. Naendelea kusisitiza umoja na mshikamano ndani ya jumuiya yetu ambayo ni nguzo muhimu kuelekea kwenye chaguzi hizo ninazozungumza. Mwisho kabisa, niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kufanya mambo mazuri zaidi. Na nikikopa msemo wa Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi huwa anasema yajayo yanafurahisha. Tutaendelea kufanya mambo mazuri zaidi kwa Watanzania wote, na waomba tusimame imara kuipeleka nchi yetu Tanzania katika daraja kubwa zaidi la kiuchumi na ustawi wa wananchi wetu. Mmesema hapa mmejipanga. Naomba mkajipange kweli kweli wanawake. Mkajipange kweli kweli, kwa sababu sisi ndo washereheshaji wa kila shughuli. Kukiwa kuna msiba, sauti zinazosikika ni za nani? Anayepita anasema pale kuna msiba, si ndio? Kukiwa kuna furaha, vigelegele vinasikika vya nani? Kama tulivyo hapa, si ndio? Anayepita nje anasema huku ndani kuna jambo la wanawake la shughuli huku. Kwa hiyo kukiwa kuna maendeleo, sauti ya kusikika ni ya wanawake. Kukiwa kuna jambo la chama, wanawake ndio wa kushika jambo la chama na kwenda nalo vizuri. Niwaombe sana, UWT ndiyo iliyoshika wanawake wa Tanzania. Hawa wengine ni wanafunzi wetu, wengine ni watoto wetu, walisoma huku wakajimegua wakenda kuanzisha vya kwao. Kwa hiyo wasiwababaishe, simaneni imara, teteni nchi yetu, teteni taifa letu, twende tukajenge nchi na ustawi wa watu wetu. Nawashukuru sana. Sasa baada ya hayo, sasa nitamke kwamba mafunzo ya wajumbe wa Baraza Kuu la UWT, wenye viti na makatibu wa wilaya na mabaraza maalumu na baraza maalum la UWT sasa yamefungwa rasmi. Namwomba Mungu aibariki nchi yetu na Mungu aibariki jumuiya yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mapinduzi! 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 Nawashukuru sana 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 ndugu zangu, nawashukuru pia kwa zawadi mlizonipa. Naomba ziende salamu kwa mchoraji wa zile picha. Ni picha nzuri sana.